Kwa taarifa zilizotufikia hivi punde ndani ya dawati la michezo katika Kiswahili TV ni kuhusiana na hii taarifa ambayo pia tumetamania uweze kuifahamu kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mpira wa miguu au mpenzi wa michezo kutoka hapa Tanzania, basi si jambo baya zaidi ukifahamu taarifa hii. Na hii ni taarifa inayosema kwamba kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania leo imetangaza adhabu kwa wachezaji wa timu mbalimbali za ligi kuu, ambapo pia wachezaji wa Simba Sports Club, Kibu Denis pamoja na Mzamiru Yassin waliopigwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja, na hii ni kutokana na vitendo vilivyoashiria imani za kishirikina. Lakini taarifa hiyo rasmi inasema, nikinukuu, wanasema kwenye mechi ya Coastal Union, ambao Coastal Union walicheza na klabu ya Simba, ambapo Coastal Union wakafungwa mabao 2-1 na klabu ya Simba Sports Club. Wachezaji Kibu Denis pamoja na Mzamiru Yassin wa klabu ya Simba wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kuonekana wakiondoa taulo ya mlinda mlango wa klabu ya Coastal Union Ley Matampi lililokuwa limewekwa pembeni ya lango wakati mchezo ukiendelea. Jambo hilo linaashiria imani za kishirikina na adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41 mstari wa 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Kwa hiyo tayari wachezaji hawa namzungumzia Kibu Denis pamoja na Mzamiru Yassin wamepokea adhabu hii na wametekeleza au wameplani kutekeleza adhabu hii ndani ya muda mchache zaidi baada ya kupokea taarifa hii kutoka katika kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ya bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hii hapa ni Kiswahili TV na hizi ni taarifa za kimichezo, ni update za kimichezo. Mpaka sasa hivi sisi tunaendelea kupatia taarifa zote ambazo sisi zinatufikia katika dawati letu, na tutahakikisha wewe unakuwa wa kwanza kupata taarifa hizi. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Arusha. Hizi ni taarifa za kimichezo. Mimi naitwa Simon. Siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.